Ya JVC TV inazidi kukusogezea taarifa mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti. Msikiti wa Kigogo kumetokea vurugu hapa karibuni na viko vitu vingi sana ambavyo baadhi ya Waislamu wamezungumza na nini sababu ya vurugu hizo. Tuendelee kusikiliza na kufuatilia JVC TV juu ya chanzo hiki cha ugomvi katika huu msikiti wa hapa Kigogo.
Mimi naitwa Ramadhani bin Abdallah. Matatizo katika msikiti huu yameletwa na mvutano wa uongozi. Uongozi umechukua fedha, pesa zilizochukua bwana fedha kajiuzulu, akasema huu msikiti pesa wanachukua hawa, umeelewa? Kamati. Sasa akatoa makaratasi kwa watu wote namna pesa zilivyochukuliwa, zilivyoliwa pesa. Sasa waliposoma karatasi yale, tukawaita sisi, tukataka tuzungumze nao, kweli mmechukua fedha? Wamekataa, hawakuja. Kwenda kata BAKWATA wamekataa, kwenda nini wilaya wamekataa, mpaka mwisho ilipokaratasi barua kutoka nini wilaya wasaini mbele ya polisi pale, ndio wakakubali, wakasaini, wakaenda huko. Walipoenda wao wanasema hawaitambui BAKWATA, wanaoitambua RITA. Sasa mvutano umekwenda kwa muda mrefu, wao kutana sisi, wao kama waumini hawataki kukutana na kata hawataki, tunataka kukutana naye. Sasa itakuwaje uongozi ukae hapa, hutaki kutoa mahesabu, hutaki kutoa kitu chochote, wewe wakati wote unakaa unafanya unavyotaka wewe, kitu hakiwezekani. Tukaamua kwa pamoja, tukakaa kikao kuwaondoa katika uongozi. Tulipoondoa katika uongozi, tumechukua kama muda kidogo mrefu, mvutano. Matokeo yake kama mwezi wa jana, kama sikosei hivi, akaja shehe wa mkoa Alhadi Musa kuja kuwarudisha hawa. Alipowarudisha kaja na convoy defender zaidi ya 4, kaja na mawapiga kareti, kaja na cheza judo ndani, msikiti umejaa usiku wa Ijumaa, vurugu kubwa. Mimi nikainua kidole nikamwambia Sheikh Alhadi Musa, huna haki ya kuweka uongozi katika msikiti wetu huu, huna haki wewe kuweka uongozi. Wewe ungelikuja hapa ukakaa na pande mbili, tukazungumza kuna ukasikia, wewe ni kiongozi wa juu, lakini umekuja moja kwa moja kuwasimika kusema hawa ndio viongozi halali. Uhalali wao upi? Na sisi tumeondoa, tulioweka tumeondoa. Wewe unakuja kuwapa uhalali vipi? Kwa vurugu kubwa, ama nimekamatwa navutwa huku, mimi navutwa huku, navutwa huku, polisi wala hivi na hivi. Matokeo yake yule bwana kawaweka katika uongozi, shehe wa mkoa kawaweka. Sasa ikabidi tufanye njia ya sheria kwenda RITA, tukaja mwanasheria, tukaenda kwenda mpaka RITA, tukahangaika RITA huko, ikaonekana kwa bwana sio viongozi, hawajasajiliwa RITA. Sasa hawa vijana wetu waliotoka nje wakasajiliwa kule RITA, wakasajiliwa kule. Baada kusajiliwa, leo ilikuwa kubwa ndio kuja hapa kuja kuwarudisha katika uongozi wale viongozi halali ambao walisajiliwa RITA, ndio kusudi la leo. Sasa waliotambua hilo, hawa ndio wanafunga msikiti, ndio bifu hilo kuwepo hapa, funga msikiti tena, kwa sababu wanajua kumbe anataka kuja kutuondoa, kwa sababu wale mabwana ule melala wana watu wao wanaweka hapa, ndio wauni wanafunga msikiti sasa. Hilo ndio kusudi la hapa leo, watafunga msikiti kwa kikao ili nini, wasiwarudishwe wale viongozi halali ambao waliosajiliwa. Hilo ndio kusudi letu bwana. Tumeelewana vizuri?
Naitwa Hamisi Masudi. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya kisheria inaitwa Everlasting Legal Aid Foundation. Sisi kama taasisi ya sheria na pia sisi tunahusika katika utatuzi au usuluhishi wa huu mgogoro, ambao miongoni mwa vitu ambavyo tumeijia hapa, moja ilikuwa ni kupata suluhu baina ya pande ambazo zinarumbana ili tuweze kujua tatizo ni nini, na uzuri wake lipo baraza la kidini ambao wao wana mamlaka kwa mujibu wa ile sheria ya udhamini namba kifungu cha 17(2) Trustees Incorporation Act 318.
ambapo sheria imewaeleza vyema kwamba wao ndo waamuzi, wasimamizi wa mikutano mbalimbali hata yenye kufanya mabadiliko. Kwa hiyo tumekuja hapa na hiyo taasisi ya Baraza Kuu, taasisi ya Jumuiya na taasisi za Kiislamu kwa sababu hiyo, ili sasa mgogoro huu uweze kutatulika. Lakini kama mnavyoona kwamba milango imefungwa na ndio maana ikaitwa mgogoro. Na tunajaribu kuona shida ni nini, kwa sababu dini inahitaji amani. Na dini ndio inatakiwa kuwa chanzo chema cha kulinda amani na kuwatuliza watu katika amani. Tuna viongozi mbalimbali ambao ni mashehe, tuna viongozi mbalimbali wa wilaya, lakini shida ambayo tunaiona ni kwamba mashehe wetu hususani wa wilaya, mikoa hawana ushirikiano katika mambo serious, na wao wamekuwa ni sababu pia baadhi ya watu ni sehemu ya kuchochea hii migogoro, kwa maana kwamba wanajiona wao ni sehemu ya kutoa maamuzi, yani wanajipa hadhi ya kimahakama badala kwamba waamuzi wa taasisi ni wanachama wa husika ambao kwa mujibu wa Uislamu ni waumini husika. Kwa hiyo mgogoro huu umekuwa sana kwa sababu alipita kiongozi wa mkoa shekhe wetu hapa Alhadi Musa kwenye tarehe 28. Sasa kidogo yale maamuzi yaliyotolewa pande nyingine haikulizika, imeona haikushirikishwa kwamba imetumika uamuzi, yani kuamulia watu wenye msikiti wao ambao wameujenga na ndio wanaulinda. Kwa hiyo imekuwa ni sababu ya kuchochea huu mgogoro. Kwa hiyo taratibu zimefanyika, imeomba ulinzi, mamlaka husika ambayo inatakiwa tatue mgogoro imekuja kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hiki ni kikao na mkutano wa kisheria. Kwa hiyo na napenda kutumia fursa hii kwamba sisi kazi ya taasisi ya watu wa sheria ni kushauri, kuonya na kuchukua hatua. Kitu cha kwanza, hakuna aliyejua sheria hata we nani. Sheria imesema no one above the law. Iko kitu kingine tunasema, kuna kauli napenda kuitumia sana IGP Sirro kwamba tutakugonga. Watu wanashtuka kidogo, ah, nitagongwa tena. Lakini anasema nitakugonga kwa mujibu wa sheria. Kwa na sisi tunasema kwamba hii migogoro ya kuchochea amani, namna watu wanavyotaka kufanya, ndio kunatarejea kwenye ile kauli ya wahenga kwamba kama hujui kufa chungulia kaburi. Maanake hatutokubali katika hali yoyote ile. Ni lazima tuilinde amani, tuhakikishe kwamba sheria inafuatwa na inachukua mkondo wake, na ifikie hatima kwamba kama watu migogoro hii inatokana na maslahi ya kimanufaa, kwa hiyo tunawaambia nyumba za ibada sio sehemu ya kujitafutia maslahi, wakafanye shughuli halali za uzalishaji mali kama sheria mbalimbali zinavyotakikana. Hizi ni nyumba ambayo watu tunaamini katika uhuru wa kuabudu, na uhuru wa kuabudu upo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kila mtu yupo huru. Kwa hiyo kwa maana kwamba hatutokubali shehe yoyote, na hii ni salamu, naomba nirudie, shehe yoyote hata awe nani kule juu, akienda kinyume na sheria, hatua zitachukuliwa. Nasema hayo kwa uhakika na ni kwa sababu sheria inaturuhusu. Huu mgogoro uliopo hapa, kuna watu wanajisema wao ni bodi ya waumini, kitu ambacho kwamba waumini walishafanya uchaguzi kwa taratibu za kisheria, walishawaamua viongozi wao ni watu wa aina gani, na baraza lilishatambulisha taarifa hii kwenye mamlaka ya usajili. Kwa hiyo hawa waliofunga ni maana kwamba wale ambao wametolewa na waumini kupitia chaguzi zao ambao wamezifanya kwa mujibu wa sheria na walikizi hiyo sheria 17(2) Trustees Incorporation Act 318. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni mihemko na watu kuona labda kuna watu fulani wanawalinda. Sasa ndio maana sisi tunasema tunataka tujue ambaye yuko nyuma ya huu mpango, kwa sababu haiwezekani hii misikiti au makanisa iwe chanzo cha migogoro. Hili sio takwa lengwa. Ndio maana nataka tujue kwamba anayehujumu taasisi sio taasisi yenyewe, ni mtu, na mtu hana kinga ya makosa ya jinai. Yaani hataangalia kwamba wewe ni shekhe, wewe ni imamu, wewe ni nani, kwa sababu utapofanya makosa ya kijinai zipo sheria ambazo zinaendana na makosa ya jinai ambazo zinapaswa zichukuliwe. Kitu cha kwanza kuaminisha umma kwamba wewe ni kiongozi fulani alafu mamlaka hiyo cheo hicho huna, hili ni kosa kwa mujibu wa sheria, kwa maana yote inaingia makosa ya kijinai. Maana yake hapa kuna watu wanakusanya fedha wanazitumia isivyo halali kinyume na utaratibu. Na hapa kuna chuo kwamba kuna watu wanalipia kodi, iko chuo cha walimu, hawajui ile kodi inakwenda wapi, na huyo mmiliki wa chuo ameingia mkataba na nani. Kwa hivi ndio vitu ambavyo waumini wanataka kuvijua, wanataka kufahamu.
Ni nani anatengeneza huu mgogoro wa kiufundi? Kwa sababu zipi? Na ni kwa nini? Hivi ndio vitu ambavyo vilivyopo hapa. Kwa hiyo maana tumekuja hapa sote kusimamia hilo jambo, kusimamia amani. Kwa hiyo tunasema polisi watatulinda, alafu mwisho wa siku tutaona kama kuna mtu yuko nyuma ya mpango, vyombo vya ulinzi na usalama vitatusaidia. Kwa sababu wao pia ni sehemu watakiwa wadumishe amani. Na hapa haitakiwi muhali. Kitu ambacho kinatuharibu sisi wa Tanzania ni rushwa muhali. Yaani rushwa ya kuoneana aibu. Hii ni rushwa mbaya sana duniani. Yaani usitazame nafasi, usitazame cheo cha mtu, hata we nani, usitazame mwendo wake, tazama sheria inasema nini. Hiki ndio kitu cha msingi sana. Usitazame BAKWATA, usitazame Baraza Kuu, tutazame sheria inatutaka tufanye nini. Tukisimama hapa watu watanyoka. Lakini kama tukisema fulani shekhe yuko kule kwa sababu ni shekhe tutumie busara. Hakuna busara kwenye sheria. Sheria busara yake ni kuifuata kama inavyotaka. Sio sheria kuifuata mtu anavunja unasema tutumie busara tukae tuzungumze. Na nyinyi wanahabari ni wanaharakati wakubwa sana. Huwa mnasema hata hizi rushwa za kingono, rushwa za nini, makosa mbalimbali. Uta mtu amembaka mtu, alafu wazazi wanakutana wazungumze kwa sababu ni aibu. Hiki ni kitu ambacho hakitakikani. Ni lazima sheria ifuate mkondo wake. Kwa sisi tutasimama imara, na ninasisitiza, sisi ni wadogo kiumri, lakini sheria zipo na sheria mtu anatakiwa kuzifuata. Kwa hiyo tunajua haki zetu, tunajua taratibu zetu. Tutafuata utaratibu, tutamjua nani yupo ndani ya huu mpango mkakati. Ni lazima tupate jibu na huu mgogoro utatulike. Hatutokubali sisi.
Naitwa Hamisi Juma, ni muumini wa hapa miaka mingi, unaona. Lakini cha ajabu leo nimefika hapa muda wa swala nikakuta msikiti umefungwa. Sielewi sababu gani kwamba imefungwa, lakini kuna mizozo ambayo iliyotokea hapo ndani hii ya kwao wenyewe. Mimi huwaga sifuatiliegi mambo haya, lakini mimi ninachojali muda wa ibada umefika, tukaona milango imefungwa. Lakini wapo vijana wengine wanaenda kwa jeshi la polisi, wanakuja huku wanaenda, lakini tulitegemea sisi kwamba askari wangetusimamia kwamba shida yenu ni kufanya ibada, mmekusanyika hapa kufanya ibada tu, na muda umefika, ingieni msali kisha muondoke zenu, hatutaki fujo, kwa sababu kazi yao wao ni kulinda amani, usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo sisi tulitegemea kwamba wao watatulinda hapa, kisha tukishamaliza wafunge tena milango yao, sisi tuondoke. Kama hao wao viongozi ambao wao wanawahami, basi wafunge milango, sisi tusali tu tuondoke. No, lakini cha ajabu imefikia hatua mpaka muda umefika, milango imefungwa, watu tumesalia tumesali nje hapo. Unaona? Baada ya kumaliza hapo ndo tunaona kwamba amri si kutoka kwa serikali ya mitaa kwamba yeye ameruhusu kwamba milango ifunguliwe. Sasa hatujui taratibu zingine, lakini yapo mengi yanayofanywa na msikiti, lakini mimi huwaga sifuatilia hayo. Mimi ninachojali mambo tu ya ibada, kwamba muda umefika, watu wapate ruksa ya kusali waondoke. Hata askari kazi yao kulinda amani ya watu. Na msikiti huu hamna fujo sasa hivi, hamna Muislamu ambaye wakuleta fujo. Waislamu wote wameelimika, hawana vurugu, watu wa amani, tena wanalinda amani. Unaona, lakini cha ajabu ndo haya yanayotokea hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu waandishi, naitwa Kombo Hassan Zuberi, nikitokea ofisi ya Baraza Kuu Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Nikirudia tena, jina langu naitwa Kombo Hassan Zuberi, natoka Jumuiya na Taasisi za Baraza Kuu Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Kwa mnatoa taarifa mbele yenu kama waandishi wa habari, kwa mujibu wa ratiba au leo tunatakiwa kuwepo hapa kuwakabidhi viongozi waliochaguliwa na waumini siku ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2001 saa 7:30 mchana. Kwa taarifa hii nawatangaza rasmi viongozi Juma Ali Mkuta kama mwenyekiti wa msikiti huu Masjidi Islah, Omar Salum katibu mkuu, Saleh Hemedi Salehe mhazina mkuu, Hassan Mbaruk na Hassan Ramadhani Ndaro, Pongwa Kwei Pongwa, Isa Jumbe. Hawa ni viongozi Waliochaguliwa na waumini kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni na sheria za RITA. Sisi kama wasimamizi kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa mujibu wa sheria za nchi, narudia tena, kwa mujibu wa sheria za nchi, vyombo husika ndivyo vinakuwa wasimamizi wa taasisi ndogo zote ambazo zinapitia ima Baraza Kuu, Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu, ima BAKWATA. Wao ndio wanakuwa wawakilishi wa kuwakilisha kwenye mamlaka husika. Wamekuja nasi tumepitia na kusimamia utaratibu wote wa uchaguzi wao na tukawasilisha RITA, na hivi tunavyosema wamechaguliwa RITA na tayari dokumenti zote nazo hapa halisi ambazo kimsingi wako kisheria. Kwa tangazo hili nawaomba waumini wa Masjid Islah wawe salama, wawe huru na viongozi wao, na wafuate sheria, wafuate sheria za nchi, wafuate utaratibu wa nchi. Mwenye malalamiko haya tunaoyasema, tunawaomba walete malalamiko hayo ndani ya siku 14. Kama hawakufanya hivyo, tutaendelea na utaratibu mwingine wote kama sheria za nchi zinavyotakiwa. Nawaomba waandishi wa habari mtusaidie kuwaelezea wananchi wafuate utaratibu wa nchi. Hapo nyuma tumekuwepo na mgogoro kwa muda mrefu katika msikiti huu. Historia inaonyesha toka mwaka 2012 mgogoro unaendelea, lakini wote waliopo kwenye madaraka wanakuwa ni viongozi wa kupachikwa tu. Hatuwezi kuendelea na kupachika. Taasisi imesajiliwa, inafuata utaratibu, na utaratibu wenyewe ni kwa katiba yao. Baraza Kuu hawakuja kuwawekea uongozi. Utaratibu wamefuata wao wenyewe, dokumenti zote halisi zipo na zinahitajika zifuate. Kama wana matatizo, basi tunawaomba, tunarudia tena, waje ofisini ndani ya siku 14, tunawapa ruhusa wafike. Kwa taarifa hii, nawaomba waumini mtambue kwamba viongozi sasa ndio hao na wanatakiwa kuwa hao, na waumini mna utaratibu wote wa kuendelea na viongozi wenu. Kingine kitakachotokea ni kuvunja utaratibu. Kama utaratibu utavunjwa, nawaomba viongozi husika na viongozi wa nchi wafuatilizie utaratibu huo wamalize. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba ana swali, kuna swali? Nirudie tena, Kombo Hassan Zuberi. Sheikh Kombo Hassan Zuberi. Sheikh Kombo Hassan Zuberi. Cheo changu katika jumuiya na taasisi kama afisa msajili.
Shehe, kuna kifo shehe, utakufa shehe. Kuna kifo shehe. Sawa. Utawaambia tafadhali sana. Wewe mshamba sana.